Naomba nimkabidhi kwenu mkandarasi Shandong ambaye hapa amesema yuko tayari kwa kazi na atajitahidi kwa kadri inavyowezekana kushirikiana na wananchi ikiwemo miradi midogo midogo kama nilivyosema, na kuelekeza TANROADS, msimamieni huyu kwa mujibu wa mkataba, afanye kazi bila kusuasua kokote, afanye kazi bila ubabaishaji, na mimi nitakuwa nakuja kukagua barabara hizi. Sasa ole wenu msimsimamie vizuri. Haya, kafanye kazi. Haya. Ndugu Wanakyerwa, barabara hii ya kilomita 50 kama ilivyosemwa itaanzia hapa tulipo kwenda mpaka Chonyonyo. Sasa ndugu zangu, habari iliyo njema. Jana wakati ninapokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na nikamwambia nimeshafika Karagwe kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi, nikamweleza hicho kipande ambacho kinabakia cha kilomita 11, na habari iliyo njema ni kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia mkandarasi huyu atakapoanza ujenzi kuanzia hapa tulipo asitoke saiti mpaka afike Murushaka kutuunganisha na ile lami nyingine. Rais Samia oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, pacha wangu Mheshimiwa Innocent Bilakwate na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Kyerwa Mchurere, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupa hiyo dawa. Kwa hiyo nimwelekeze kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS ambaye ni mkurugenzi wa matengenezo, mkafanye utaratibu wa kuongeza hiyo addendum ili iwe ni kilomita 50 jumlisha 11. Kwa hiyo pamoja na hicho kipande cha kilomita 11 ambacho tunaenda kuweka addendum, lakini vile vile nipokee yale ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa umeyasema, kipande cha kuelekea hospitali, lakini hizi kilomita za kuingia mjini naomba nilichukue, lakini regional manager vifanyie kazi alafu niletee ripoti ili tuone tunaanzaje na tunaishia vipi, lakini tumelichukua tukalifanyie kazi. Hapo vipi? Tunapenda tutakapokuwa tunatoka kule Karagwe tunakuja kwa lami mpaka hapa. Cha kwanza ni watoe wasiwasi. Nimeshatembea hii barabara mara nyingi kuelekea Murongo. Hii kipande ambacho itakuwa kilomita 50 jumlisha 11 kitatoa Murushaka kuja hapa. Msidhani kwamba tutaishia hapa. Ni mwendelezo wa kwenda Murongo. Kwa ni watoe wasiwasi, muendelee kuwa na imani na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, muendelee kuwa na imani na chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu miradi ambayo tunaikamilisha, vile vipande ambavyo vinakuwa bado, ndio maana tuna utaratibu wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5. Ina maana yale ambayo yako kwenye utekelezaji tunayapeleka kwenye ilani mpya pamoja na miradi mipya. Kwa hiyo ni waahidi barabara ya kutoka hapa kuelekea Mlongo tunaenda kuiweka kwenye ilani mpya, ili wakati tunakamilisha hii basi na hiyo iwe kwenye mipango ndani ya serikali. Barabara hizi kilomita 1 inagharimu kuanzia bilioni 1.5 mpaka bilioni 2. Wakati barabara ya Nyakahanga kwenda Benako inajengwa, pia tuna mkandarasi anajenga barabara ya kuanzia Rusahunga kwenda mpaka Rusumo, anaijenga upya. Mabilioni yako ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba Wanakyerwa na Wanakagera wenzangu, tuendelee kuwa na subira. Hata ile barabara ya kutoka Karagwe kwenda Benako, serikali itaendelea kujipanga kuhakikisha mkandarasi analipwa na kazi inaendelea. Lakini waondoe wasiwasi. Ukiangalia takwimu, barabara ya Kyaka Bugene yenye kilomita 59.1 ilituchukua miaka 7 kuikamilisha. Lakini tunasahau sasa hivi ukifika pale Nyakahanga mkeka mpaka Kyaka. Sasa tunapokuja hapa Tukasema barabara hii mkandarasi ana miaka 3, anayelalamika ninakuwa sielewi. Nchi hii ni kubwa, tumebahatika, tumepata rais ametumegea keki hii, nenda Kyerwa na Wanakaragwe wajengee.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa Kyerwa lakini wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ujumla wake, natumia fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayotufanyia Wanakagera. Leo tunazindua ujenzi wa barabara, lakini ukiacha barabara tumepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwepo miundombinu ya barabara, maji, umeme, afya na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Wanakagera wote. Lakini Wanakyerwa leo kwa hili alilotufanyia tunamshukuru sana, na hatubabaishi maneno, hatupindishi maneno. Tumekwisha kubaliana kwa Mama Samia mitano tena.
Mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Kyerwa Omurushaka yenye urefu wa kilomita 50 ni sehemu ya barabara ya Omurushaka hadi Mulongo yenye urefu wa kilomita 112.11. Mradi huu unaanzia katika kata ya Kyerwa wilayani Kyerwa na kuishia kata ya Chonyonyo wilayani Karagwe. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa barabara hii utatekelezwa kwa utaratibu wa sanifu jenga, yaani design and build. Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia fedha za ndani za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Mradi huu utatekelezwa na mkandarasi Shandong Lika kwa gharama ya shilingi bilioni 94.343 bila kodi ya ongezeko la thamani. Mkataba ulisainiwa tarehe 19 Februari 2024 na kazi ilianza tarehe 12 Juni 2024. Utekelezaji wa mradi huu utachukua miezi 36 na mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 12 Juni 2027. Mheshimiwa Waziri, hadi sasa serikali imelipa malipo ya awali shilingi bilioni 9.159 na mkandarasi anaendelea na maandalizi ya kuanza kazi hii ya ujenzi wa barabara.
Kwa Kyerwa barabara za ndani nimezitendea haki, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Barabara nyingi, maeneo mengi ambayo yalikuwa hayapitiki leo hii yanapitika kwa raha. Ndio maana mnaona hata wawekezaji wanakuja kuwekeza huku kuleta magari, kwa sababu tumefanya kazi kubwa ya kutengeneza barabara ili ziweze kupitika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa barabara nilete ombi moja. Nilikuwa nimekuomba barabara mbili, barabara inayotoka Nkwenda mpaka Mabira, barabara nyingine inatoka Mabira inaenda Ruhita inaenda Kanywantama mpaka Rurama. Barabara hiyo mimi nimepambana, nimeshapata fedha. Sasa niombe, nilete ombi lingine badala ya ile barabara, nikuombe, nitaleta ombi kwako la andiko kuomba barabara, tutengeneze barabara inayotoka kata ya Rukuraijo inaenda Kitwe Chenkula, inaunganisha kata ya Songambele. Inahitaji kama milioni 600. Ninaamini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye ule mfuko wako ninajua hii itafanyiwa kazi haraka, na nitakapokuwa hapo nimemaliza karibu barabara zote zenye hali ngumu kwa upande wa Kyerwa.